Habari yako?
How are you?
Umetokea wapi?
Where are you from?
Unajua kwa nini nimekukanyaga mguu?
Do you know why I've stepped on
Sijajua.
Kwa sababu ametumwa nyoka
your foot? There was a snake
Ndio.
akakung'ata kwenye ndoto.
that bit you in the
Ndio.
Eh?
dreams.
Ndio.
Natoka siku ile hauna ndoto za amani.
Ever since, you don't have dreams that are
Ni kweli.
Hauna utulivu wa maisha.
peaceful. You have no
Ni kweli.
Ni muoga wa kila kitu.
peaceful of life. You are fearful of everything.
Kama uko na mimi.
Eh?
Kama uko na mimi.
It says it's as if I'm
Kama niko na wewe, sio kama niko na wewe.
Uko na mimi.
with you. Not like I'm with you. I am with you.
Piga makofi kwa Yesu. Yesu yuko hapa.
Kama
Like
Uko na mimi, sio kama.
niko na wewe kabisa live
I am with you
Live.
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 Ni hivi.
Ndio.
It is this way.
Umetumiwa nyoka
They have sent a snake
Ndio.
na mganga.
by a witch doctor.
Na amekutumia kwa sababu
They have sent it because
Ndio.
amejitahidi kukudhibiti
they have tried to hinder
Ndio.
nyota yako
your star
Ndio.
isizaminiwe na watu,
to not be valued by people.
Ndio.
kwa sababu unabeba nguvu katika mambo makuu mawili.
Just because you carry the power on two things, in business
Unabeba nguvu kwenye biashara na unabeba nguvu kwenye masuala ya utawala.
and in
Ni kweli.
Yeah?
Ni kweli.
leadership.
Ungefaulu vizuri kwenye biashara, ungekuwa kiongozi kwenye siasa.
If you had been successful in business, you would have been a leader through politics.
Ni kweli.
The eye of God is revealing.
Sasa sio kama niko na wewe, niko na wewe.
It's not like I'm with you. I
Uko na mimi.
Bro,
am with you.
Ndio.
Kaka,
naomba nikusaidie kitu.
Ndio.
let me help you with something.
Hakuna tatizo,
There's no problem.
Ndio.
hakuna ubaya
There's no evil
Ndio.
usiokuwa na mtu nyuma yake.
Ni kweli.
that has no one behind it.
Sawa?
All right?
Hakuna ubaya?
There's no evil that has nobody behind it.
Eh? Eh?
Usiokuwa na mtu nyuma.
Papa Shodobosia.
The Lord reveals so that I can continue.
Thank you Jesus for your grace.
And we see the source of this gentleman's torments is because he was sent a snake through dreams and it beat him on his stand.
Hebu simama.
And the main reason was to block him in two things.
Unajisikiaje miguu?
How do you feel on your feet?
Imeachia, ila bado huu ndo unashikilia.
He says, one leg.
Mimi nimekwambia simama, sijafanya chochote.
I have told you to stand. I haven't done anything.
Unajisikiaje?
How do you feel?
Bado.
Umeshaitwa hospitali?
Have you ever gone to a hospital?
Ndio.
Wakakwambiaje?
What have they said?
Akanambia na gout.
Una gout.
Au uric acid.
They said that he had a gout.
Gout ni nini?
What is gout?
Eh? Umeambiwa una gout.
Ndio.
They said you had gout.
Umetumia dawa kuanzia lini?
Ni muda mrefu
How long have you been used
Ni
mpaka sindano umechoma.
medication?
mpaka sindano.
Ndio.
Till injections.
Umebadilishiwa dawa mara ngapi?
How many times have they changed medications for you?
Mara mbili mara tatu.
He says twice or three times.
Imekusaidia nini?
Hakuna kinachonisaidia.
Has it helped you?
Wewe si daktari? Wow.
Aren't you a doctor? Come.
Ukimbadilishia mtu dawa mara mbili mara tatu, na usiniulize nimejuaje dawa mnabadilishiwa.
When you change person's medication, and don't ask me how I know your medication was changed.
Naitwa Jackson Julius Ibrahim.
He is Jackson Julius
Oh yes, my Father.
Wewe ni daktari, umembadilishia mtu dawa mara mbili mara tatu, nini kifuatacho?
Ibrahim. When you change
Referral. Maana yake siwezi.
medication, that means the doctors can no longer manage it.
Kwa nini inakuwa hivi?
Why has it been so?
Ni kwa sababu huu sio ugonjwa.
Just because this is not sickness.
Ndio.
Umepigwa hela ya kutosha.
They have taken a lot of
Ndio.
Eh?
Ni kweli.
money from you.
Umefanywa kuwa chukizo kwenye familia.
Ni kweli.
You are done to be a hatred in the family because it has also destroyed certain things, and
Kwa sababu huu ugonjwa pia imeharibu mambo mengine. Usiniambie nikwambie mambo gani.
Ni kweli.
let me not speak out loud about those things.
Sawa eh?
Right?
Eh?
Ndio.
Baada sasa ya hapa,
Ndio.
After
kinachoendelea sasa hivi
Ndio.
what is going on right now
ni mchakato
Ndio.
is the process of you leaving aside all your dreams,
wa wewe kuachana na ndoto zako zote. Motivation, yani yeye asiwe na hamasa na kila
to not have any
Kitu chochote.
kitu alichokuwa anafanya, mipango yake, mikakati yake ya kimaisha, yani aikatie tamaa kila kitu.
motivation with anything that he had, all his plans, he should give up
Alafu aanze kung'ang'ana na hali yake.
and start holding on to his way, his situation.
B, haya unayokutana nayo sasa katika kung'ang'ana kutafuta utulivu wa afya,
The second thing, what you encounter now as you're trying to find your
Ndio.
lengo ni wewe ufike sehemu ujione sasa mimi
health,
Basi.
basi lolote litakalokuja lije.
for you to come and arrive to a place and give up on your health,
Alafu sasa huyu mganga atakuwa amefaulu. Bahati mbaya umekuja hapa.
and this witch doctor would have been successful.
Nashukuru.
Makofi zaidi kwa Yesu.
Unfortunately, you have arrived here.
Yesu Kristo ndiye mganga.
Jamani, uchawi ni mkakati, sio kulipuana tu.
Sorcery is a plan. It's not just exploding.
Ndio maana tunahitaji upeo mkubwa,
That's why we need a greater
Amen.
tunahitaji macho ya kuona mbali, tunahitaji kuwa waimilifu,
insight. We need eyes that see far. We need to be
Amen.
tunahitaji kuomba bila kukoma.
Oh yes.
pray without ceasing.
Angalia mambo yanayoendelea hapa.
Look at what is happening.
Nisikilize.
Listen.
Leta anointing. Kalisha mtu chini.
May I have anointing?
Anatakiwa apone leo, akimbie leo.
He's supposed to be healed
Amina, makofi
Kalisha chini.
today and he's supposed to rush today.
kwa Yesu.
Watch his screen.
Kalisha chini huyu mtu.
Let him be seated.
Vua viatu.
In the name of Jesus.
Put off your shoes kwa jina la Yesu.
Pando lolote walilopanda litawarudia wao.
Any seed that they've planted, it shall go back to them.
Huyu mtu atainuka kibiashara, mkalishe hapo kwenye kiti.
He will rise in business-wise. Let him be seated on the chair.
Msaidieni basi na nyie. Mkalishe hapo. Angalia jirani yako vizuri.
Look at your neighbor and tell them you must.
Mwambie lazima ulivyotakiwa uwe.
How you supposed to be?
Uwe. Piga Yesu makofi mazuri.
Hands for Jesus. Watch your screens.
Sasa wewe uniangalie mimi, achana na wewe.
Now you just look at me, look, set aside
Sawa.
Sawa eh?
your own perception,
Sawa.
Hii habari ya kwako, na nataka kila kitu.
your own desires.
Nataka dokumenti zote, nataka madawa yote, kila kitu nakitaka hapa.
I want all the documents, all the medications, I want them.
Au tuache kukuombea mpaka ulete?
Or should we cease praying until you bring those documents from the hospital?
Eh? Au nifanye kwanza kazi ukaniletee?
Fanya, nitaenda kuleta.
Mpe Yesu makofi kwa ajili yake.
Applause, Lord Jesus.
Siku ya kupona ni leo. Siku ya furaha ni leo. Ndugu yangu furahi.
Hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Oh, siku ya furaha ni leo. Siku ya furaha ni leo. Hata mimi nafurahi, utukufu.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana.
Utukufu.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
Wale. Twende.
Asifiwe Bwana Yesu ndiye Bwana.
Milele. Twende tu pamoja.
Instant healing, as you have witnessed on your screens. Indeed, all the glory and honor.
Makofi kwa Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri. Anafanya hivi. Ni kama amini kilichomtokea bro.
He's in disbelief on what has
Naam.
Ndio tayari tena.
encountered.
Amina.
It is done.
Sawa?
All right.
Sawa.
Ndio tayari?
It is done.
Tena.
Haunaga amani usiku.
You don't have peace at night.
Ni kweli.
Wewe ni mateso tu.
It's just torments.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Kama kuna siku utalala mpaka saa 2, ni leo.
If there's a day you'll sleep till 8 a.m., it's today.
Ongeza zaidi makofi kwa ajili yake.
Hizo chupa tatu
Those 3 bottles
Naam.
nimekupa.
Ndio.
I've given you.
Kunywa yote kabla hujatoka hapa.
Drink all before you leave here.
Leo ni siku ya damu yake kupumzika.
Today.